Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nichukue nafasi hii tena kukaribisha katika mwendelezo wa kujifunza Biblia kupitia kipindi hichi cha Taa ya Miguu Yangu. Mada tunayoendelea nayo ni mada inayosema nanga ya watu wa Mungu. Tunajifunza juu ya nanga ya watu wa Mungu kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu uliochafuka, ulimwengu ambao Biblia wakati fulani inauita kama bahari iliyochafuka. Kwa mujibu wa kitabu kile cha Isaya sura ya 24, ulimwengu wa sasa unayumba na mwelekeo wake ni kuanguka, na kuanguka kwake hakutaipatia dunia yetu kuinuka tena. Kwa sababu hiyo Mungu ametupatia nanga, nanga ambayo itatushikilia kama watu wake mpaka atakaporudi mara ya pili. Ninapozungumzia nanga, nina maana ya uwezo au breki inayoshikilia vyombo vya baharini. Kuna wakati fulani Mungu ameiona dunia na watu waliomo ndani yake kama wametengeneza muungano mfano wa bahari. Maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na sura ya 13 alafu kasoma na sura ya 7, utaona Mungu akiita dunia yetu kama bahari. Kwenye Ufunuo 13 ni bahari iliyochafuka na ndani yake anainuka mnyama au utawala unaokuja kuwa utawala wa mwisho kabla ya Kristo. Na ile sura ya 7 inatajwa bahari kwa maana ya kwamba machafuko yasivume juu yake. Wapo malaika wanne wameshikilia mpaka watu wa Mungu watakapomaliza kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, muhuri ambao tuliona ya kwamba ni siku ya ibada ambayo Mungu aliiweka duniani na wanadamu wameiacha. Na mfululizo huu wa kujifunza mada hii ya nanga ya watu wa Mungu, tunaona ya kwamba ujumbe wa malaika watatu ulionyeshwa kwa nabii kuwa ni nanga kwa watu wa Mungu, na wale watakaouelewa na kuupokea watalindwa wasiweze kuchukuliwa mbali na madanganyo ya shetani. Shetani amepanga kudanganya ulimwengu, lakini wale watakaouelewa vizuri ujumbe wa malaika yule watatu na malaika wengine wawili, asema ya kwamba watalindwa hawa watu wa Mungu, hawataingia katika madanganyo hayo ya shetani. Na leo tunapokuwa tunaendelea na mada hii, nikukumbushe tu kwamba tumejifunza juu ya ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu ndio tunaoendelea nao. Na katika ujumbe huu wa malaika hasa yule wa tatu tumejifunza, imetubidi kujifunza juu ya falme zilizotangulia kabla ya ufalme huu unaotarajiwa. Kuna ufalme unakuja, ufalme wa mnyama ambao unatarajiwa kuja kufanya uharibifu. Sasa kabla ya hapo tulijifunza juu ya falme mbalimbali zilizotangulia. Na tulipokuwa tunajifunza hizi falme mbalimbali, utagundua ya kwamba mwisho wa kila ufalme ulipotajwa, mwisho wa kutaja wafalme ama ufalme wa kidunia, Biblia pia ilitaja ufalme wa Mungu utakaodumu milele. Na somo letu la leo katika mada au kipengele cha ujumbe wa malaika yule watatu linasema nasema ufalme utakaodumu milele. Ufalme utakaodumu milele. Ufalme utakaodumu milele sio ufalme utakaoinuka kutoka duniani, na sio ufalme utakaosimamiwa na mwanadamu, lakini ni ufalme utakaosimamiwa na Mungu. Na hata hivyo, mpango wa Mungu kabla ya dhambi, yeye ndiye mtawala kabla ya anguko la Adamu na yule adui kupora utawala kutoka kwa Adamu.
Mungu ni mtawala tangu enzi zote. Sasa ufalme utakaodumu milele ni ufalme wa Mungu. Na falme hizi ambazo tumekuwa tukijifunza, japo tulijifunza zikiwa katika mafumbo, ukisoma vizuri kwenye kila mwisho wake utaona unatajwa ufalme wa Mungu wa milele ambao utadumu milele. Ukisoma kitabu kile cha Danieli sura ya 7 na lile fungu la 17 na 18, utaona tulipokuwa tunajifunza juu ya wale wanyama wanne waliotoka katika bahari kwenye Danieli sura ya 7 fungu la kwanza na kuendelea, lakini tafasiri yake kwenye fungu la 17 nasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na lile fungu la 18 anasema lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele. Anapotoa tafasiri ya zile falme nne kwamba ni wafalme wanne watakaotokea duniani, mwisho wake anaonyesha ya kwamba ufalme utakaodumu ni ufalme wa Mungu. Falme zingine zote zitapita, lakini ufalme wa Mungu utadumu milele. Wakati fulani alipokuwa anataja hizi falme nne tunazozisoma kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 7, ndugu msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukarejea kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 ukaanzia lile fungu la pili na kuendelea, zinatajwa falme nne ambazo zitatokea duniani. Maana anasema Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatokea baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Na nikatazama hata mabawa yake yakafutuka na manyoya yakainuliwa katika nchi. Na ukiendelea kusoma utaona hizo falme. Ufalme wa kwanza ni ufalme uliowakilishwa na simba, baadaye ukaja ufalme uliowakilishwa na dubu, na baadaye ukaja ufalme uliowakilishwa na chui na yule mnyama wa kutisha. Sasa hizo falme zinazotajwa hapo, tafasiri zake au wanyama hao wanne ndio wanaotafasiriwa hapa ya kwamba ni wanyama, ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Lakini watakatifu wa Mungu wake aliye juu wataupokea ufalme wa Mungu na kuumiliki huo ufalme milele na milele hata milele zote. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, nipende tu kuwajulisha ya kwamba falme za dunia zitapita, lakini ufalme utakaodumu milele ni ufalme wa Mungu. Hata baada ya hizo falme nne, ndani ya ufalme wa nne kulizuka ufalme ambao tumeendelea kujifunza habari zake mpaka sasa. Ukisoma kuanzia lile fungu la 23 la kitabu hicho cha Danieli sura ya 7, anasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, watatokea wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Na ukisoma fungu la 25 anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Na fungu la 26 linasema lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Na fungu la 27 linasema ya kwamba ufalme na mamlaka na ukuu na ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka Tumikia na kumtii. Kwenye kitabu hicho tumesoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 kuanzia fungu la 23 hadi fungu la 27. Ninachojaribu kukueleza hapa ndugu msikilizaji ni kwamba unapotajwa ufalme wa kidunia katika unabii au zikatajwa falme kama hizi falme nne zilizotajwa au ufalme wowote utakaoinuka, chini yake mafungu yanayofuata daima huwa yanataja ule ufalme wa Mungu utakaodumu, kwa maana ya kwamba falme zingine zote hazitadumu, lakini ufalme wa Mungu ndio utakaodumu milele zote. Ufalme wa Mungu ndio utakaodumu milele zote. Falme zingine zote ni falme zinazopita. Waliwahi kuja mfalme wa Babeli alikuja akapita, akapokelewa na Wamedi na Wajemi, nao walikuja wakapita. Lakini wakaja Wayunani baada ya Wamedi na Wajemi, nao walipita. Ndipo ukaja ufalme wa dola ya Kirumi ambao tutakapokuwa tunaendelea kujifunza somo hili tutakuwa tunaugusia. Lakini ninachohitaji ukielewe ni kwamba ufalme utakaodumu milele ni ufalme wa Mungu wa mbinguni, ndio ufalme pekee utakaodumu milele. Falme zingine zote zitapita. Msikilizaji, utakumbuka ya kwamba kwa falme nne zimewahi kutokea duniani kama nilivyozitaja, na falme tatu zilikoma kabisa na zilikoma kabisa kutawala, lakini ufalme wa nne kwa mfumo wa pembe ndogo ambayo tulijifunza sana kwenye ile sura ya 7 na sura ya 8 ya kitabu cha Danieli, kupitia mfumo wa pembe ndogo ambayo ilipewa nguvu, kiti cha enzi na mamlaka na shetani, bado inaendelea. Utawala huo ungali ukitawala kwa asiri mpaka utakapofunuliwa tena kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Mpendwa, uelewe tu ya kwamba hizi falme zilizowahi kutawala dunia hazijawahi kuvuka falme nne. Ufalme wa Wamedi wa Babeli ulipomaliza wakati wake ulichukua nafasi ufalme wa Wamedi na Waajemi, na baada ya hapo wakaja Wayunani, na baada ya hapo ukaja ufalme wa Kirumi au dola ya Kirumi, ambayo hiyo baada ya hakuna ufalme uliowahi kuipokea tena. Ndio ufalme ambao unatajwa kwenye kitabu cha Wathesaloniki wa pili sura ya pili na lile fungu la 5 kuelekea la 9 kwamba ni ufalme ambao ulipoteza nguvu wakati ule, lakini hata sasa unatenda kwa siri. Ukisoma kitabu hicho cha Wathesaloniki wa kwanza wa pili sura ya pili na lile fungu la 5, anasema Paulo anasema, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Na lile fungu la 8 linasema, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yesu atakapokuja ndiye atakayeangamiza huu ufalme. Ufalme huu hautaendelea kuwepo wakati Yesu akiwepo. Na enzi zote ambazo ufalme huu umeendelea kutawala, enzi zake za nyuma na hata unapotawala kwa siri, kazi yake kubwa ni kufanya uharibifu. Fungu la 9 nasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu na uongo. Utendaji wa falme zingine tatu zilizopita ilikuwa ni utawala wa kawaida, na wakati fulani taratibu za kiibada zilifanyika katika hali ya umizimu, maana hawakuwa wamechanganya dini na siasa, au serikali haikuungana na dini katika kulazimisha ibada moja ya wakati Ule kama ilivyokuwa katika utawala huu wa Rumi ya wakati ya Rumi iliyoinuka baada ya utawala wa Kiyunani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mpaka sasa hiyo siri ya utawala huo ndio unaoendelea kutawala dunia kwa siri, na hakuna utawala utakaoinuka. Nyingi zimejaribu kuinuka lakini zimeshindwa kuinuka kwa sababu utawala huo ndio utawala pekee ambao ulitabiriwa kuwa ndio utawala wa mwisho, ndio utawala ambao Yesu alipokuja mara ya kwanza aliukuta. Yesu alipokuja akazaliwa duniani aliukuta huo utawala. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya pili ukaanzia lile fungu la kwanza, kwenye kitabu cha Luka sura ya pili ukaanzia fungu la kwanza utasoma kisa cha kuzaliwa kwa Yesu. Maana anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu, kwa sababu ni utawala uliokuwa unatawala ulimwengu mzima. Huyu Kaisari Augusto wa Kirumi alitoa amri ya kwamba watu wote katika ulimwengu waorodheshwe majina yao. Ilikuwa ni sensa ya kidunia. Na wakati huo ndipo Mariamu pamoja na Yusufu, Mariamu aliyemzaa Yesu pamoja na Yusufu waliondoka kwenda katika mji wao, maana kila mmoja alitakiwa kujiandikisha katika mji wake. Na kwa sababu hiyo Mariamu na Yusufu nao walipokwenda kwenye mji wao, na taratibu za uandishi hazikuwa na za kiteknolojia kama sasa, ilichukua muda mrefu kuandikisha watu kwenye mpango huo uliokuwa umeamuriwa na mfalme wa wakati huo, na ndipo ukafika wakati wa Yesu kuzaliwa. Ukisoma hiki kisa kinaonyesha ya kwamba Yesu ilibidi azaliwe na kwenye holi la ng'ombe, na akavishwa mavazi ya kitoto akalazwa kwenye holi la ng'ombe. Kwa hiyo huu ndio ufalme ambao Yesu alipokuja mara ya kwanza aliukuta ukiwepo. Na utaona kama tulivyojifunza ujumbe wa malaika watatu, ndio ufalme pia atakaokuja aukute mara ya pili. Atakapokuja Yesu mara ya pili ndio ufalme atakaoukuta. Naposema ufalme unaweza usielewe, lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 tulipokuwa tunasoma juu ya onyo linalotolewa hapo fungu la 9 na kuendelea, nasema na mwingine malaika watatu akawafata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Na fungu la 12 linasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Tunapojifunza juu ya ujumbe wa malaika, hasa huyu malaika watatu, unatoa onyo kwamba kuna ole ya kumsujudia mnyama. Mnyama ambaye atakuja akiwa na mamlaka mbili, akiwa na mamlaka ya kutawala kidini, lakini pia akiwa na mamlaka ya kutawala kiserikali. Ninasema hivi kwa sababu ukisoma Ufunuo sura ya 16 na lile fungu la 10 anasema na ya kwamba na huyo watatu, wakati sasa mnyama huyo atakapokuwa anaadhibiwa na mapigo, pigo la tatu, malaika wanaoleta mapigo, huyu watatu anasema, na huyo watatu akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, na ufalme wake ukatiwa giza. Yaani mnyama huyu Kama tulivyojifunza maana ya mnyama kwamba ni mfalme, ufalme wake ulitiwa giza wakati wa pigo hili la tatu ambalo lilimiminwa juu ya kiti chake cha enzi. Na ukisoma kuendelea utaona badala ya kutubu wanamtukana Mungu. Kwa hiyo ni ufalme ambao ni lazima utokee duniani kabla Yesu hajaja. Na kusema kweli, zaidi ya hizo falme nne ambazo zinatajwa katika Biblia au zilizotabiriwa na Biblia katika kitabu cha Danieli sura ya 2 na sura ya 7, hakuna ufalme uliowahi au utakaoweza kutawala dunia kabla ya marejeo ya Kristo, isipokuwa tu mnyama tunayeonywa juu yake katika Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 9. Hakuna ufalme utakaoinuka. Kuna watu waliinuka wakatamani watawale dunia. Wengi unaweza ukawataja, kwa mfano Mfalme Nero ni mfalme aliyekuwa katili. Kuna Hitler alitaka kuwa mfalme aliyetaka atawale dunia, lakini hakuna aliyeinuka kwa sababu dunia haijapangiwa kutawaliwa na zaidi ya falme nne. Na hizi falme nne ndizo zitakazotawala dunia na baada ya hapo kuna ufalme wa milele. Ufalme wa tano ni ufalme wa Yesu Kristo. Ufalme ambao hatapewa mtu mwingine, ni ufalme wa Mungu wa mbinguni peke yake. Ni ufalme ambao basi utakuwa na umefika wakati wa dhambi kuangamizwa na wanadamu kurudi kuishi maisha yale ambayo Mungu aliyakusudia kwamba wayaishi kabla ya dhambi. Kwa hiyo tunaposoma kitabu tunaposoma hizi falme zilivyotabiriwa, tuelewe ya kwamba ufalme huu wa nne ambao ndani yake uliinuka ufalme au utawala uliovaa vazi la kidini na vazi la kisiasa, utawala unaowakilishwa na upapa. Mpendwa, hakuna mamlaka nyingine itakayoinuka isipokuwa Yesu atakapokuja atakuta huo utawala ndio unaotawala dunia, ukiwa umeunganisha jamii zote za dunia kama tulivyojifunza juu ya mifumo ile ya maisha, hasa mfumo wa mwisho wa muungano. Dunia itaunganishwa katika namna ambayo watu wote watatengenezwa kuwa kitu kimoja. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tuliona na lile fungu la 16 kwamba naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wake mkono wake, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo wapendwa, tunakoelekea ni kwamba alama ya mnyama inapokwenda kusimamishwa, ambayo tayari tumeshajifunza kwamba ni siku bandia itakayosimamishwa na kutawazwa na dunia ya kwamba ndiyo siku ya ibada, badala ya siku ya saba itawekwa siku ya kwanza ambayo kwa leo tunaita Jumapili. Itakaposimamishwa, hiyo ndiyo alama ya mnyama, na hiyo alama ya mnyama hakuna atakayeuza au kununua au kufanya chochote asipokuwa amekubaliana na hiyo alama ya mnyama kwa kuipokea, aidha katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume, ambao unawakilisha kazi, yani mpango wa kazi utakaowekwa kwa ulimwengu wote, ili kwamba wanadamu watakaokataa kuamini basi wapokee mpango mpya wa dunia kwa njia ya kufanya kazi, hasa kuikanyaga sabato ya siku ya saba ambayo Mungu aliiweka kwa watu wake. Kwa hiyo kuna mambo tunapaswa kuyazingatia tunapokuwa tunajifunza kuelekea karibu na mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya ujumbe wa malaika hawa watatu. Kuna mambo ni lazima tuyazingatie, ni lazima tuhakikishe kuelewa kwamba yanakaa kwenye mawazo yetu au hatuyaachi katika ufahamu wetu katika masomo haya. Jambo la kwanza ni lazima uelewe ya kwamba ufalme huu utatokea duniani kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Yaani uwe unapenda, uwe hupendi, uwe unajifunza au hujifunzi, Yesu hawezi kuja mpaka huu ufalme utokee duniani.
Lakini huu ufalme kadri tunavyojifunza utakuja kupinduliwa na ufalme utakaodumu milele, ambalo ndilo somo letu la leo. Kirudia kusoma kwenye kile kitabu cha Wathesaloniki wa pili na sura ya pili fungu la kwanza hadi la 4, utaona anasema ya kwamba basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Wapendwa, tunaposoma mafungu haya kwa kurudia rudia, maana yake ni kwamba tuzingatie ya kwamba haya tunayojifunza na hasa fungu hili linatuambia ya kwamba tunapokuwa tunasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, tuelewe ya kwamba hawezi kuja, huyu Yesu hawezi kuja mpaka huu ufalme au utawala huu wa kisiasa na kidini uinuliwe na kutawazwa duniani na watu wa Mungu watakaoishi katika wakati huo. Tumejifunza jinsi watakavyopitia katika kipindi kigumu. Sasa huu utawala ni lazima uje. Maana Paulo katika kitabu hicho cha Wathesalonike alikuwa anawaambia Wathesalonike waliokuwa wameaminishwa ya kwamba Yesu ameshakuja mara ya pili akaondoka kisirisiri, kama ambavyo wengine wanasema leo atakuja awanyakue watakatifu wake kwa siri aondoke. Hizo ni dhana tu, lakini uhalisia wa Biblia unasema Yesu hawezi kuja mpaka tumeuona mfumo wa utawala wa muungano utakaounganisha dunia yote kuwa sawa, dunia yote kuwekwe kuwa kama kitu kimoja, na wale tu watakaoteseka ni wale ambao hawatapokea alama ya mnyama. Ndio maana anasema fungu la 3, anasema ya kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, hata kama atatumia njia ya teknolojia au atatumia njia ya kawaida ya asili au atatumia njia ya mamlaka au atatumia namna yoyote. Mtu yeyote awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji, yani siku ya kuja kwa Yesu haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hili ni swala la kuzingatia sana. Na fungu la 4 anasema ya kwamba yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwamba kitu mojawapo cha kuzingatia kabisa katika ujumbe wa malaika yule watatu ni kuelewa ya kwamba huyu mnyama ambaye tunaonya ya kwamba ole wake atakayemsujudu yule mnyama na sanamu yake, au kupokea chapa ya jina lake au alama katika mkono wake wa kuume. Anasema ya kwamba ni lazima aje ndipo Yesu naye aje. Kwa hiyo asikudanganye mtu wakati hujaona huu utawala umefanya kazi mpaka kulazimisha watu kuabudu katika siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya juma ya saba ya juma ambayo Mungu aliiweka. Usifikiri kwamba Yesu atakuja. Hii dalili mojawapo kubwa ambayo unapaswa kuizingatia ni kwamba kabla hujauona huo mfumo umefanya kazi, usitarajie kuja kwa Yesu. Labda tu utalala mauti, atakuja ukiwa umelala mauti, lakini kumuona kwa macho hutamuona. Na hii ni ya muhimu sana kwa sababu Yesu alipokuwa anaeleza dalili za kuja kwake kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, alitaja ya kwamba wengi watakuja kwa jina la Yesu. Wengi watakuja kwa jina lake na watawadanganya hata yamkini walio wateule. Sasa mojawapo ya kitu ambacho ukizingatia ni kwamba usiambiwe Yesu amekuja au anakuja au yuko mahala fulani ikiwa hujaona huu mfumo wa utawala wa mnyama ukiwa unafanya kazi. Maana wamezuka Yesu wengi. Nimewahi kuona Yesu mmoja huko Kenya ambaye alikuja akawadanganya watu, akawaambia jamani, mimi ndiye Yesu na nimekuja munikusanyie vifaa nikawaandalie mahali, maana niliwaambia ninakwenda kuandalia mahali. Ukisoma ni kweli Yesu alisema maneno hayo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14, ukianzia fungu la kwanza mpaka fungu la 3, anaeleza ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake habari za namna anavyoondoka duniani baada ya kumaliza kazi. Akaona wanahuzunika, Akamwambia msihuzunike, msihuzunike, ninakwenda lakini nitarudi tena, nakwenda kuandalia mahali. Sasa huyu Yesu aliyetokea Kenya hapo akazuka anasema ya kwamba jamani, mnichangie mabati, mnichangie simenti na kila kitu, nikawaandalie mahali mbinguni ili muje mkae pamoja na mimi. Hayo ni mambo ambayo Yesu aliyasema mapema kwamba yatatokea. Tunapoyaona yanatokea, yatuambie tu kwamba mwisho wa ulimwengu umekaribia. Lakini mojawapo ya dalili ya muhimu ni kuona mfumo na utawala mpya unaomsimamisha mnyama ukifanya kazi, ndipo tutatambua ya kwamba Yesu amekaribia kuja, yuko karibu sana kuja. Yesu yuko karibu sana kuja. Kwa hiyo tunapoambiwa kwenye hicho kitabu cha Wathesaloniki ya kwamba hawezi kuja mpaka huyo mtu wa kuasi afunuliwe, atafunuliwa. Yani utawala huu kama nilivyoueleza ni kwamba mpaka sasa unafanya kazi kwa siri. Kwa mujibu wa Wathesaloniki wa pili tumesoma kuanzia fungu la 5 na kuendelea kwamba ile siri ya kuasi hata sasa inatenda kazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 17 ukaanzia lile fungu la 7, anasema yule malaika akaniambia, alipokuwa anamueleza habari za mfumo huo wa Babeli, Babeli ambayo itakuwa imebeba mfumo wa kidini na mfumo wa kiserikali. Sema ya kwamba akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu. Kama tulivyojifunza kwamba mwanamke ni kanisa. Siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na huo na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima watakuwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Yani ukisoma hayo mafungu yanakuonyesha ya kwamba ile siri ya utawala huu ni kana kwamba sasa huuoni, lakini ulikuwako na upo na utakuja. Sasa huu unaokuja ndio huo tunaojifunza katika ujumbe wa malaika watatu ya kwamba ole wake atakayemsujudu huyo mnyama. Mipango itafanywa itakayomuinua huyu mnyama, na atatoka kwenye muungano wa kila kitu, muungano ambao utakuwa umeandaliwa vizuri. Maana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ukisoma kwenye fungu la kwanza anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Ukisikia kufuru inamhusu Mungu. Yaani mtu anayekufuriwa, mtu ambaye unamkufuru hapa, na anayekufuriwa hapa ni Mungu. Majina ya makufuru, namna ya kumkufuru Mungu imeandaliwa katika mfumo huu. Lakini ni mfumo utakaokuja kutoka kwenye muungano. Muungano unaotajwa hapa kwa njia ya bahari. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na lile fungu la 15, maana ya bahari au maji mengi ni muungano wa mataifa, lugha, jamaa na kabila za watu. Sasa kabila za watu zitaunganishwa, mataifa yote yataunganishwa, lugha zitaunganishwa. Muungano huwa kila kitu utakaofanywa utafanya huyu mnyama ainuke na kutawala, hata kama si kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ni wakati wa sayansi na teknolojia, utawala wake utakuwa utawala utakaoenea na utawala utakaofanya watu watulie katika mazingira ambayo wataenda kumsujudia, watamwabudu shetani kupitia kwa mnyama huyu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tuelewe ya kwamba Mungu anapotuonya ana maana ya kwamba wakati tunaoishi tuelewe tu kwamba mpaka tumuone Yesu mawinguni ni lazima huo utawala uje. Sasa kama ni kitu cha muhimu kiasi hicho, sio salama kutokuelewa ya kwamba hiki kitu ni cha muhimu kwa kiasi hicho. Kama Mkristo unayotazamia kuja kwa Yesu, unapaswa kuelewa hivyo. Lakini pia wengi watakaoupokea utawala wake na kumsujudia mnyama huyo, wengi watakaompokea ni wale ambao watakuwa wamemkataa Mungu. Na kusema kweli, Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 8 inasema ya kwamba na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwamba watakao msujudu sio wachache, ni wengi, kwa sababu kizazi cha wakati wa sasa ni kizazi ambacho hata kinapohubiriwa wanadhihaki. Na Petro alikiona kizazi hiki kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3, alikiona kizazi kinachodhihaki kuanzia fungu la 7, nasema ya kwamba wanao watadhihaki, yuko wapi Yesu aliyesema anakuja, mbona haji? Na dhihaka hizo zinaendelea zinaendelea na zinapanuka, na watu wanaendelea kuishi bila kumtafuta Mungu. Watu wana vitu vingine wanavyotafuta, lakini kumtafuta Mungu aliyewaumba na kujua habari zake ni wachache. Kwa sababu hiyo anasema ya kwamba watakao msujudu sio wachache, ni watu wengi, kwa sababu dunia itakuwa imetengenezewa mazingira ambayo kwanza wengi watakuwa wamenyimwa kujifunza neno la Mungu. Wengi watakuwa wamenyimwa kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu linapohubiriwa kwa sasa kwa namna hii, usifikiri litaendelea tu hivyo mpaka wakati wa kuja kwa Yesu. Kuna wakati neno hilo la Mungu halitakuwepo duniani, na kwa wakati huo itakuwa ni vigumu sana, hasa kwa watoto wanaozaliwa na wanaoendelea kuwepo na hawajifunzi neno la Mungu, na kwa namna hiyo hawamfahamu Mungu, na wazazi wao wengine hawamfahamu Mungu. Kwa njia hiyo neno la Mungu linaendelea kufutwa taratibu kwenye mawazo ya watu. Kwa sababu ya namna hiyo watakao msujudu ni wengi. Ni wengi. Ndio maana huyu nabii Yohana wa Ufunuo alionyeshwa ya kwamba watakao msujudu sio wachache. Maana aliona kwamba watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu wote. Anaposema wote, ana maana ya wote isipokuwa tu wachache ambao wametajwa kwenye kitabu kile cha Ufunuo 14 kwamba subira ya watakatifu ni hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Yaani wale wasiotenganisha imani ya Yesu na amri za Mungu. Maana pia kimezuka kizazi kilichopotoka kinachoweka kando amri za Mungu, wanadai kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu bila kuzishika amri zake haina maana kwa Yesu. Maana ndio maana alisema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 15 fungu la 14 ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo mtu yeyote anayedai kumpenda Yesu ni lazima azishike amri zake. Ndio maana subira ya watakatifu ni ya hao wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani na Yesu. Wanapokuwa na imani na Yesu au imani ya Yesu na kuzishika amri za Mungu, hao ndio watakaomsubiri mpaka atakapokuja. Lakini ikitokea umekuwa tu na amri za Mungu, umeng'ang'ana na amri za Mungu, umemkataa Yesu au umemwamini Yesu, umekataa sheria zake au amri zake, inawezekana ukawa miongoni mwa watu wengi. Maana hapa inasema na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Wote watamsujudu. Lugha ya wote inatisha. Wote watamsujudu. Lakini tunashukuru kwamba wakati anaeleza ujumbe wa malaika yule watatu, amesema ya kwamba ole wao watakao msujudu, na subira ya watakatifu ni hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo hatuwezi kumwamini Yesu alafu tukaachana na amri zake na bado tukabaki kuwa watu wake, au tukashika amri zake tukaacha kumwamini na bado tukabaki kuwa watu wake. Hichi ni kitu kingine cha kuangalia kwamba ambao hawatamsujudu huyu mnyama ni lazima wawe na hizo sifa mbili.
Kama sio zaidi ya mbili, lakini sifa hizo ni za muhimu kwamba unamwamini Yesu na unazishika amri zake. Na hata hivyo anasema ya kwamba kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya pili, ukisoma fungu la 3 na la 4, hasa lile fungu la 4 anasema ya kwamba mtu anayesema ya kwamba anamjua Yesu lakini ameziacha sheria zake, huyo mtu ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba wengi watamsujudia, wengi watamsujudia. Lakini kitu kingine ambacho tukielewe katika mfumo huo wa utawala ambao muda si mrefu na kwenda kukueleza utakavyoangamizwa ni kwamba ni ufalme utakaowatesa watakatifu wa Mungu. Utawatesa watu wa Mungu ni ufalme utakaokuwa unawatesa watakatifu wa Mungu kwa vazi la kidini, kwa sababu ni mfumo uliofumwa ukiwa na siasa na dini, wakiwa wamejificha kwenye vazi la dini, watakatifu wa Mungu watateswa kana kwamba wao ni mahaini au watu ambao wamekosea. Na Yesu alilisema hili ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16 ukaanzia fungu la kwanza hasa lile fungu la pili, Yesu alisema maneno hayo. Ukisoma fungu la pili anasema watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania kila mtu awauae kuwa anamtolea Mungu ibada. Yaani kuna wakati unakuja mbele yetu, wakati ambapo kuwaua hawa watu wanaodai kuwa watu wa Mungu, itaonekana ya kwamba hawa wanaowaua wakiwa kwenye vazi la dini huku wameacha neno la Mungu, asema ya kwamba watadhani wanamfanyia Mungu ibada. Na kumfanyia Mungu, kudhani hivyo sio jambo la kawaida, maana ndio kazi ya shetani kudanganya watu. Kuna wakati fulani alimdanganya Paulo. Paulo ambaye ameandika vitabu vingi na Mungu alimtumia kueneza injili ya Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo hasa sura ya 9 ya 10 utaona jinsi ambavyo Paulo alikuwa mwiba kwa kanisa la Mungu lilipokuwa linaanza. Yaani ni mtu aliyewatesa, akawaangamiza wote waliojiitia jina la Yesu. Kila aliyesimama kulitangaza jina la Yesu alimtesa, na akiwa njiani kwenda Dameski kuwatesa watakatifu wa Mungu, hapo ndipo Yesu mwenyewe akaingilia kati, akashuka na mwanga mkali uliompofusha, alafu akamueleza jinsi anavyomtesa kwamba anapowaua watakatifu wake anamtesa Yesu. Na kitendo hicho kikamfanya Paulo anyenyekee, akakubali, na mtu akatumwa, Anania akatumwa, akaenda akamueleza habari ya kile Yesu anachotaka afanye. Paulo ni miongoni mwa watu ambao wamemhubiria. Kwa hiyo kuna watu wakipotoka kutoka kwenye neno la Mungu wanaweza kuwa wanadhani kwamba wanamtumikia Mungu, lakini kusema kweli wameachana na neno la Mungu. Na ndio maana anasema ya kwamba wakati unakuja ambao watakapodhani kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Yaani ukimuua mtakatifu huyu ambaye atakuwa ameacha sheria za kidunia, mtakatifu ambaye atakuwa ameacha kuabudu siku ya kwanza ya juma itakayowekwa kama siku ya ibada duniani, wote watakaouawa katika kipindi hicho hawatakuwa na hatia, maana serikali na dini zitakuwa vimeungana na wamehalalisha siku ya kwanza ya juma ya Jumapili kwamba ndiyo siku ya ibada. Kitendo hicho hakitakuwa hatia katika ulimwengu tunaouendea. Na Yesu akiwa anasema maneno hayo, ukianzia fungu la kwanza la kitabu hicho cha Yohana sura ya 16 ukaanzia fungu la kwanza, kianzia fungu la kwanza anasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Fungu la pili anasema watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa amtolea Mungu ibada. Amtolea Mungu ibada. Na fungu la tatu anasema na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Na fungu la 4 anasema ya kwamba nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Yesu aliyasema hayo maneno mapema ili yatakapotokea usije ukashangaa kwamba mtu anajiita Mkristo na bado anakwenda kuua Mkristo mwenzake.
Hiyo hali inakuja, maana imewahi kutokea miaka ya 538 mpaka mwaka 1798 ni kipindi ambacho Wakristo walipitia mateso magumu. Tumewahi kujifunza hapo nyuma, kawaambia kwamba watu waliohesabiwa zaidi ya milioni 50 waliangamizwa kwa sababu za kidini. Sasa inapofika mahala ambapo wanaowaua wanadhani wanamfanyia Mungu ibada, ni kwa sababu hawakumjua Mungu wa mbinguni, hawamjui Yesu anayemwamini na hawamjui hata Baba wanayemwabudu, na kitendo hicho kinawafanya kuwaua watakatifu wa Mungu wakidhani ya kwamba wanamfanyia Mungu ibada. Lakini mpendo wa msikilizaji, nipende tu kukuambia ya kwamba mateso yamewahi kuwepo zamani, yamewahi kuwepo mateso ya kidini. Kuna wakati wa kule Babeli, ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 utakutana na kisa cha vijana hawa Shadrach, Meshach na Abednego wamewahi kuteswa kwa sababu ya kidini. Yaani dini ya Babeli ilikuwa ni dini ya kuabudu sanamu, na dini ile ya kuabudu sanamu ilisisitizwa na mfalme wa nchi. Kama huyu ambaye tunajifunza habari zake, atakapopata ufalme wa kidunia atasisitiza kwamba watu wamsujudie na kusujudia sanamu yake. Sasa sanamu ya mfalme wakati ule ikalazimishwa kwamba watu wasujudu. Lakini wale vijana kina Shadrach, Meshach na Abednego waliokuwa wamejifunza habari za Mungu vizuri na wakawa wamemuelewa Mungu wa mbinguni anavyofanya kazi, kusema kweli hawakusujudia ile sanamu. Na watu wakawaona, wakapeleka taarifa. Kitu cha ajabu, mfalme kwa kuwa alikuwa anawapenda, walikuwa na hekima ya juu, akawapa nafasi ya pili, wakamwambia la mfalme, fungu la 10 ukisoma fungu la 13 na kuendelea, anasema ya kwamba wakamwambia mfalme, katika hili usijisumbue kabisa, kwa sababu hatutasujudia sanamu yako, sisi tunamsujudia Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu mfalme hataki kuonekana kama amri yake haitiiwi, aliamuru watupwe kwenye tanuru la moto, na wote watatu wakatupwa kwenye tanuru la moto. Wale waliowatupa kwa sababu ya muwako wa moto uliokuwepo wakalambwa na miali ya moto wakafa. Lakini Mungu atukuzwe, wale vijana walionekana wakitembea katikati ya tanuru la moto. Kilichoungua ni ile minyororo iliyokuwa imewafunga, iliungua tu kama kamba. Alafu wao wakabaki wanatembea katikati ya moto bila madhara yoyote. Bila madhara yoyote. Yapo mateso yamewahi kufanywa juu ya watakatifu wa Mungu. Hata Yohana Mbatizaji kuna wakati alisimama kuonya mtu mfalme wa nchi ameamua kuchukua mke wa ndugu yake, akamuoa, akamnyang'anya kwa sababu tu kwamba yeye ni mfalme, akachukua. Mfalme aliposimama kumuonya, baadaye yule mwanamke akapanga njama na akaruhusu Yohana Mbatizaji akakatwa kichwa. Mateso yamewahi kuwepo enzi zote. Hata Yesu mwenyewe aliteswa. Sina muda wa kueleza habari za mateso ya Yesu, jinsi alivyoteswa mpaka akang'olewa ndevu. Akateswa na maumivu makali, akateswa, akaangikwa msalabani, akapigiliwa misumari na serikali iliyokuwepo ya Rumi ya enzi hizo. Maana amezaliwa akaikuta serikali ya Rumi na tawala, na ameangikwa msalabani na kuhukumiwa na serikali ya Kirumi iliyokuwepo, kwamba akaangikwa msalabani akafa, akapigiliwa msumari kama haini, kama mwizi, kama mtu ambaye ametaabisha serikali. Kwa hiyo serikali inapokuwa imekengeuka na kuachana na Mungu, inaweza ikatenda mambo mabaya kabisa. Yesu amewahi kuteswa, lakini kuna hata baada yake kuna watakatifu wengine kama Stefano. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 6 utakutana na Stefano alivyoteswa, akapigwa mawe mpaka akafa, eti kwa sababu tu ametaja habari za Yesu. Utaona watu kina Yakobo. Yakobo kwenye sura ya 12 ya kitabu cha Matendo alikatwa kichwa na Wayahudi na watu wengine wakashangilia, eti kwa sababu tu alikuwa analitaja jina la Yesu, alikatwa kichwa. Na watu wengine walitendewa maovu, kina Filipo na wengine wanafunzi wengine waliteswa. Kina Petro alifika mahala akaangikwa msalabani na serikali ya Kirumi wakati ule, na yeye sasa akasema, kwa kuwa Bwana wangu Yesu Kristo aliangikwa msalabani akiwa kichwa chake kimeangalia juu, mimi kichwa changu kiangalie chini. Akafa kwa namna hiyo. Lakini wengine ni akina Kina Yohana wa Ufunuo, yeye walimpika, serikali ilimpika kwenye mafuta ya kupikia mboga. Mafuta yanayochemka. Wewe fikiria yale mafuta kidogo ya kutondokea, lakini yeye alirushwa kwenye pipa la mafuta hayo. Historia inaonyesha kwamba hakuungua na serikali ile ikashangaa. Kuna wengine katika mateso ya Mungu ataruhusu wapumzike, lakini kuna wengine ambao hataki wafe kama kina Yohana, hata mfanyeje, kama wale vijana hawatakufa kwa sababu Mungu anasimamia. Na nikwambie mpendwa, mateso yanapoibuka, mateso yamewahi kuwepo, lakini mateso yanapoibuka sio kitu cha kutisha sana, sio kitu cha kutisha kwa sababu wakati fulani hata hayana maumivu. Ni mateso ambayo Yesu anakusimamia. Tunasoma kwenye historia za wana matengenezo watu kama kina John Huss ambaye aliteswa na kuchomwa moto na serikali ya Kirumi baada ya kuwa amesimama kutangaza ukweli wa neno la Mungu, wa ibada ya kweli. Alichomwa moto. Na historia inaonyesha ya kwamba katika kuchomwa moto walimhurumia, hata waliokuwa wanamchoma moto akasema, Bwana ungama, na sasa kwa sababu umekataa na kukiri na kuachana na imani yako hiyo, basi ngoja niwashie moto nyuma yako ili usiumie zaidi. Akasema washa huku mbele yangu, na wakawasha moto, akaweka wimbo, akaanza kuimba, na historia inaonyesha ya kwamba aliimba na sauti yake ikakatika akiwa anaimba, na malaika wakadaka ile sauti wakaimba wanakwenda mbinguni. Hata Stefano alipopigwa mawe, amepigwa mawe anapoelekea kukata roho, anatangaza ya kwamba Mungu wasamehe maana hawajui walitendalo. Watu kama hao usifikiri wako kwenye maumivu ya kupoteza fahamu, hamuna. Mateso sio kitu cha kutisha sana kwa watu wa Mungu, na ndio maana njia ya mateso shetani anaitumia kwa nadra sana. Kitu kinachotisha sana ni kile kitendo cha maridhiano, watu kuridhiana na dhambi. Mtu anapofanya maridhiano na dhambi, au watu wanafanya maridhiano ya kuachana na neno la Mungu. Watu wameacha neno la Mungu, unafanya maridhiano nao na kupatana nao katika miungano mbalimbali, miungano ya kidini na miungano mingine. Maridhiano ya hiyo ndio ya hatari na ndio yaliyoliangusha hata kanisa la Mungu la wakati huo wa wakati wa Konstantini, tulijifunza habari zake. Lakini wapendwa, niwaambie tu kwamba ufalme huo utashindwa. Huo ufalme ambao tunajifunza habari zake utashindwa sana. Ni ufalme utakaoshindwa na kuangamiza. Naomba nikusomee mafungu machache kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, hasa kuanzia fungu sura ya 19. Nasema, kisha nikamuona huyo mnyama na wafalume wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya yule farasi tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliomsujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Na ukisoma Ufunuo sura ya 20 fungu la 10 anasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto la kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Huu ufalme wa mnyama utaangamizwa wakati Yesu atakapokuja. Tumesoma kwenye kitabu cha Wathesalonike ya kwamba atamuangamiza kwa pumzi ya uwepo wake. Fungu la 8 limesema hivi kwamba atamuangamiza. Sasa atakapokuja mnyama na nabii wa uongo watatupwa kwenye ziwa la moto, watatupwa kwenye ziwa la moto, na yule joka ambaye ni shetani na yeye pia atatupwa kwenye hilo ziwa la moto. Kwa hiyo ufalme huo utakuwa umeangamia. Na ukisoma pia kwenye kitabu cha Ufunuo 20 fungu la 10, 13 hadi 15 anasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto, nao watateswa hivyo kama ilivyoelezwa. Fungu la 13 anasema, bahari itawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu Waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na fungu la 15 nasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, atatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo ufalme huo wa mnyama hautaendelea kuwepo milele zote. Ni ufalme utakaokoma. Ni ufalme utakaokoma. Ufalme utakaotawala milele zote ni ufalme tunaousoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2 na lile fungu la 44 hadi 45, anasema ya kwamba, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono bila kazi ya mikono, na kuwa lilivunja vunja kila chuma, kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafasiri yake ni thabiti. Hizi falme ambazo tumejifunza habari zake zilionwa mapema na watu wengi, akiwemo mfalme Nebukadreza. Aliota ndoto na ikapotea. Utasoma kisa hicho kwenye sura ya 2. Akawaita Wakalidayo na wachawi wamfafanulie, ikashindikana. Danieli akaja akaifafanua ile ndoto, akimuonyesha kwamba Mungu amemwambia kuna falme nne zitatawala dunia. Wa kwanza ni wa kwake, utakuja wa Medi na Waajemi, utakuja wa Yunani, na baadaye ufalme wa Kirumi ambao hautafuatia utawala mwingine isipokuwa huo utawala utaendelea kuwepo taratibu, hata kama ni kwa siri, mpaka utakapoinuka kama utawala wa mnyama. Kwa hiyo mpendo msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nipende tu kukuambia kwamba falme zote zitapita, tawala zote za nchi zitapita, isipokuwa ufalme wa Kristo ndio utakao dumu milele. Nikualike kumwamini Yesu Kristo na kumpokea katika maisha yako, ukiachana na mbinu za adui na shetani alizojikita kupitia mawakala wa kibinadamu kupotosha ukweli wa neno lake, ili kwamba wengi waje wamsujudie shetani kupitia wakala wa mnyama anayekwenda kutawazwa na ulimwengu. Ni kualike katika vipindi vinavyokuja tena tuendelee kujifunza. Mungu akubariki, na kabla hatujafika mwisho tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia tujifunze neno lako. Tunaomba ufunuo wako kupitia neno lako na Roho wako Mtakatifu. Msikilizaji, umpatie nafasi na hekima ya kulitafakari neno lako, maana huu ndio muda pekee tulio nao wa kujifunza na kulielewa. Tunaomba utuongoze kwa kila jambo, tubariki, mbariki msikilizaji, wabariki na watu wako wote. Naombea na serikali zingine zote, maana zingine zinatenda bila kujua, lakini ongoza serikali zote za dunia kutafuta kukujua wewe. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amin.